Wakazi wa kata ya Bwai, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wamejitoa kukamilisha miundombinu katika shule ya sekondari Kiriba ili iweze kuanza masomo ya kidato cha tano na sita mwaka huu.
Kwa jina naitwa Kamata William Mafuru. Salamu nyingi ziende kwa Sospeter Muhongo, mbunge wetu. Naona ameonyesha kazi kubwa, sekondari yetu imepiga hatua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita.
Kwa serikali yetu ya Tanzania tunaomba zaidi itupatie ushirikiano kulingana na hadhi tuliyo nayo katika hali ya vijijini, kwamba itupe nguvu zaidi na usapoti zaidi katika uendelezaji wa shule yetu.
Naitwa Dorika Emmanuel Jackson. Tumeamua kushiriki ujenzi huu kwa sababu ya wanafunzi kuwa mbali na shule, ndio tukaamua tujenge mabweni ili wanafunzi wawe karibu na shule.
Kwa jina naitwa Elingo Petro, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kiriba. Ujio wa high school katika shule zetu inaenda kutusaidia katika kuongeza ufaulu, maana wanafunzi wengi wamekuwa wakitembea kwa umbali mrefu, hivyo wengi huwa wanapotelea na hata kuacha shule. Hivyo ujio wa high school unaweza kutusaidia katika kuongeza ufaulu wa wanafunzi na pia wao wenyewe kuwa na maisha bora.
Kwa majina naitwa Hamisi Magoti Saire, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiriba. Saa hizi tuna ujenzi wa bweni la wasichana, lakini pia baada ya ujenzi wa bweni la wasichana tumeshafanya mikakati ya kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwalo. Kwa hiyo wananchi wa Kiriba Sekondari wamehamasika sana, wameshiriki kwa karibu sana na kwa nguvu kubwa wameshiriki katika kuhakikisha kwamba Kiriba Sekondari inatoka kwenye O level kuwa high level. Mbunge wetu Profesa Sospeter Muhongo ameamua kutushika mkono kwa dhati. Ametusaidia kwa mawazo, ametusaidia kwa michango, lakini pia ametuunganisha na taasisi za kiserikali.
Naitwa Mwalimu Tani Shadrack Paul, mkuu wa shule ya Kiriba Sekondari. Kwa sasa itakapofika mwezi wa sita mwaka huu, ni lazima hitaji letu kubwa ni kuanzisha kidato cha tano na cha sita. Hii ni kutokana na miundombinu ambayo ipo kwa sasa. Ukiangalia vyumba vya madarasa vipo vya kutosha kwa ajili ya kupokea hao vijana. Tuna access ya vyumba karibu vitatu ambavyo havitumiki, ambavyo vinatosha kwa ajili ya kupokea watoto sio chini ya 80. Lakini pia kama wewe ni shahidi, kuna miundombinu mingine, kuna bweni linaendelea kujengwa, lakini maabara pia ipo, na pia tunaendelea na ujenzi wa maandalizi ya ujenzi kwa ajili ya bwalo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake wa dhati alioendelea kuutoa.